Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja ya post ambayo amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa bana ameweza kushare picha mbalimbali akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Hamisa ni mlimbwende. Hakika wanaosema kwamba hiki ni kivutio cha taifa hawajakosea. Lakini sasa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti picha hizo na kuja kuandika moja ya caption safi kabisa kwenye viwanja vya komenti, ukifuatilia komenti nyingi wanakuambia Hamisa ni kama vile haoni kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni kama vile hajaona ugomvi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yeye yuko bize na mambo yake, yuko bize na vitu vyake. Hamisa Mobetto yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram hajajali yanayozungumzwa. Yeye amekuja na kuandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba nilichotaka hapo awali kinaonekana kuwa kidogo nikilinganisha na kile ambacho Mungu ananipa kwa sasa. Alichotaka hapo awali kinaonekana kuwa ni kidogo sana ukilinganisha na kile ambacho Mwenyezi Mungu anampa kwa sasa. Ni kati ya warembo ambao wamebarikiwa sana, ni kati ya wanawake ambao wamebarikiwa, baraka zinatembea na wao. Walimwengu walizungumza mengi sana, lakini Hamisa Mobetto alimove on na kupambania maisha yake. Kwa sasa anavuna alichokipambania. Moja ya ujumbe ambao Hamisa Mobetto ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na maoni yamekuwa ni mengi sana, akiwemo Kevin kipenzi chake. Kevin wewe una mambo wewe. Lakini Kevin yeye akaja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto akasema kwamba wife. Akaweka emoji za makopa kopa ya blue kama Hamisa Mobetto gauni alilovaa. Kwa hiyo Kevin amemetisha makopa kopa na gauni la Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa yeye, Hamisa na yeye hakuwa mbali sana na Kevin. Alikuja akamtagi kipenzi chake akasema huba, akaweka emoji za makopa kopa. Unaonekana hawa watu wanapendana na wanaendana kiukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivutio pekee ambacho kimebaki hapa Dar es Salaam ni Hamisa Mobetto. Lakini ni kama vile hatuyaoni yanayoendelea, kumbe tunazoom kwa chini chini. Acha wapigane, sisi tunapambania maisha yetu. Acha upande wa pili warumbane, sisi tunaendelea kupambania maisha yetu. Timu Hamisa Mobetto, like zenu ziwe hapa jamani, tujuane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wakenya tunampenda sana Hamisa, hakika tunakupenda, I love you so much. Lakini from Rwanda, I love you. Hamisa Mobetto akamtagi huyu akamwekea emoji za makopa kopa aliyosema from Rwanda, I love you. Wa Rwanda sasa wameanza kumpenda mlimbwende huyu. Lakini huyu hapa mamake Mobetto akasema mamake na mama. Mamake na mama Hamisa Mobetto mwenyewe akaja akamtagi akasema my love, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tunakupenda. Lakini huyu hapa I love you so much my baby. Lakini huyu hapa akasema huna adui Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa akamtagi akasema nakubali sana. Hamisa amejitahidi wakati huu kujaribu kuwajibu mashabiki zake ambao wameandika komenti nzuri nzuri kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakati watu wanagombana, wakati watu wanagombania mabebe, wewe unaendelea kuenjoy na penzi lako. Hakika maisha yanabadilika. Walitamani sana wakuona ukiwa chokola na kuwa ombaomba kama kina fulani ambao wanadai wametembea na kina fulani. Kina nani hao sasa? Tuweke wazi. Kama wanadai wametembea na kina fulani, lakini wewe una enjoy na Kevin wako jamani. Tunakupenda Hamisa wetu. Lakini huyu hapa Hamisa Mobetto akaja akamwambia nakupenda pia, enjoy your weekend. Lakini I love you too dear. Lakini huyu hapa akaja akasema I will you I love you. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika huyu ni mrembo. Hakika huyu ni mrembo. Huwa anajiuliza Diamond alikosa nini kwa huyo mrembo jamani. Chibu, kuna swali lako huku. Je, ulikosa nini kwa mrembo huyu? Yani Hamisa Mobetto.
Lakini huyu akasema my love, Mungu akufungulie kila palipokuwa pamefungwa. Oh, my love, Mungu akufungulie kila palipokuwa pamefungwa. Wachawi wa wanga wote chali wamegubika pua zao, mambo yao hayaendi kwa sasa, mambo ni fire kwa upande wetu. Naambiwa kila jema palipofungwa pafunguliwe. Wachawi wa wanga chali. Misa wangu wewe, nakupenda sana, you are so cute. Huyu dada ni mrembo na nampenda sana. Sijui lini nitapata pesa. Nitapata pesa nipate naye dina. Ni moja ya ndoto. Hata Harmonize naye aliwahi kuota lini atakuwepo nao, lakini saizi anaruka nao, anacheza nao, anawasevu kwenye simu yake. Mambo ni murwa murwa, tupambane tu, kikubwa ni uzima na pesa. Mpunga ndo naongea. Lakini huyu hapa bi mrembo sana, kaweka emoji za makopakopa, my cute. Lakini huyu hapa akasema beautiful Hamisa Mobetto, beautiful, mashallah mashallah. Hamisa nakuita mara tatu, umependeza kweli my best friend. Lakini huyu hapa akasema best friend yake na Harmonize. Huyu ni rafiki yake na Harmonize. Mambo mengi yanazungumzwa hakika kwa wawili hawa, lakini wanaendelea kusonga na kulisongesha gurudumu la maisha. Lakini Hamisa Mobetto anaishi dunia nyingine, sijui mmenielewa. Akaweka emoji ya makopa kopa ya blue kama aliyoweka Kevin. Hamisa Mobetto anaishi dunia nyingine kabisa, anaishi dunia yake tofauti na kipenzi chake. Nafikiri sijui na kipenzi chake, sijui na watoto wake, hilo analijua yeye. Lakini huyu hapa, I love you so much from Uganda. Na sisi wa Tanzania tunakupenda, unaonekana nawe ni mlimbwende kweli kweli. Lakini huyu akaweka emoji za makopa kopa, huyu akaweka emoji za kucheka tu, akasema nakupenda bure, akaweka emoji za fire fire, akimaanisha mambo ni bulbul, mambo ni fire fire. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.